MPs reject proposal to allow KRA access to phone, bank and private data. Kuna hii proposal ambayo ilikuwa pale kwa finance bill, kwa sababu unajua kila mwaka kuna preparation of every mechanism ya kuweza kutumika ku generate revenue in the next that is a fiscal year, sababu kama unajua sasa kama budget yetu tunaona ni 4 point something trillion, so yeah, lazima kuwe na mechanism ambayo itatumika kuweza kufia, nini, ku raise that amount of money.
Yeah. Mm-hmm. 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 4.2, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
And some of the proposal ambazo zilikuwa now to the finance bill now hii ambayo ilikuwa presented, kulikuwa na ile issue ambayo ilikuwa ati the KRA walikuwa wapewa access ya kuingia kwa hiyo M-Pesa, kuingia kwa hiyo bank, na ilileta a lot of discussion.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nafikiria kwa sababu kulikuwa na maoni ambayo yaliweza kutolewa, kuna memorandum ambazo ziliweza kufika now to the concerned committee.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa ninaona that is hapa now the MPs wenyewe that is waliweza now ku reject.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So committees report on that is a finance bill.
Mm-hmm.
Kuna zile ambazo zimekuwa highlighted hapa, that is a reject key controversial clause that sought to grant the Kenya, that is the KRA, that is a sweeping power to access personal data from third parties without consent.
Mm-hmm.
So hapo pia kuna without consent, so inamaanisha wakipatia consent wanaweza angalia, na hii consent inakuja kama kuna issue ambayo imekutokana na fraud, money laundry ama mambo to do now with terrorism.
Mm, that's a good thing. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo lazima maybe watapatia hiyo that is access, lakini hawawezi enda tu kama vile ambavyo ilikuwa ipitishwa law, ati leo wakitaka kuangalia wanaangalia kama pesa yako, wanaangalia ni ngapi pale, na unaona siku hizi vile mambo iko.
Mm-hmm. Angalia pesa yako umehustle ngapi pale nje. Mm-hmm.
Then the committee further called for rejection of a proposal by Treasury to, that is, classify certain supplies from a zero rated to exempt, that is a status. These included, that is a local assembly and manufacturing mobile phones, motorcycle under tariff, that is heading. Na pia kulikuwa na electric motorcycles, kuna solar lithium, kuna batteries, kuna inputs, kuna raw materials, whether locally purchased or imported for the manufacturers of the animal feeds, bio thermo, vapor stove. So pia ukiangalia pia nao pia wame reject kwa sababu kulikuwa na that is ile taxes, kuna zingine zilikuwa exempted.
Mm-hmm.
So hapa nafikiria bado tu wataenda wakidiscuss na ili that is waweze kukam na mkataba ambao unafaa.
Mm-hmm.
Pia naona hapa pia number 3 kuna retention of a proposal minimum top up tax placed on a multinational companies.
Mm-hmm.
Pia hapa pia kuna ile maneno ambayo ilikuwa inaongelewa ya kampuni, kumekuwa na so many high taxes zimekuwa pale zinafanya kampuni waweze kuenda to a neighboring nation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So this is also something that is also going to be done, that is supported the introduction of a clause to repeal, that is provisions to assure that all pension payments were exempted from income tax.
Mm-hmm.
So kuna ile pia mambo ya pension. Unajua sasa, unaona sasa kama kuna ile house levy, mara nini na change, mara nini inafanya nini.
Mm-hmm.
So kulikuwa na proposal that is ile pension ambayo unangojea pale ikuwe taxed.
Mm-hmm.
So you can imagine kama umekuwa ukifanya nini ukingojea ile ikusaidie. So kuna hiyo pia.
Then you're being taxed.
Yeah, so pia kuna hiyo ambayo imekuwa exempted.
Mm-hmm.
Yeah. So na pia kuna so many other issues ambazo naona wameangazia hapa kwa gazeti la Standard that but the good thing is that kumbe kuna yale maoni ambayo watu walitoa, at least finally wameweza kuweza kuyasikia, and we are really hoping that the real issue ambayo wanaongelea hapa, hiyo ndio kitu ambayo itakuwa implemented pale, kusiwe na any other changes as they meet and to see now what they are going to be doing.
Mm-hmm. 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 Hopefully. Mm-hmm. Okay, let's see.
Yes.
At least I know Kenyans, they feel relieved after that statement was released because they were worried.
Yes.
Imagine KRA accessing your M-Pesa, Mr. Kimotho.
Yeah, unajua pia hiyo inakuwa na issue because unajua sasa hiyo M-Pesa transaction unaweza kuwa unafanyaga vitu on behalf of other people.
Mm-hmm.
So yule mtu hana yule capability ya kuweza kukuuliza. So yeye ameenda ameaccess pale, ameona kuna zile pesa unapokea pale.
Mm-hmm.
Zingine pengine unapokea internationally na watu fulani, maybe kuna vitu fulani.
Mm-hmm.
Wewe tu ni channel tu ya kusaidia.
Mm-hmm.
Watu unajipata kwa sababu ya hiyo unajikuta sasa wanasema, oh, kwa wewe unapokea mingi, sasa wewe unafaa ulipe hii.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kumbe you qualify, to pay.
Na pengine sasa hiyo wewe umezoea kufanya nil returns, wanasema hapana, wewe sasa yako. So but tunashukuru kwa sababu pia our MPs wameweza kuangalia hiyo issue so that ikuwe inatumika wakati kuna consent ya kitu fulani.
Mm-hmm. Yeah, that's a good thing.
Yes.
And away from matters.